So Mungu anaenda kujitukuza. Mimi natumika tu kama chombo. Naitwa siniita tu atafika. Amen. Najua hii majina itakuwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Niite tu Phoebe, na niite Apostle, unaniita. Amen. Na Mungu atatukuka. Haleluya. Tunaweza kukaa kwa miguu yetu. Fungua kitabu chako katika kitabu cha Zakaria mstari wa kwanza na 17 to 21.
Anaitwa The Greatest anakuja.
Nilipokuwa nikiomba kwa ajili ya kuja mahali hapa, Mungu akaniamsha kitu saa 6, akaniambia chukua hiyo ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda ukahubiri mahali unaenda. 17 to 21. Kama mtapata mtu atatusomea.
Piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, nchi yangu itajawa na ufanisi tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena.
The rude one.
Nami nikainua macho yangu nikaona, tazama, pembe nne.
Oniasha anakuja asonge. Nawe.
Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema sound of victory inaenda kusikika katika maisha ya mwanadamu. Sound of victory inaenda kusikika kazini mwako, inaenda kusikika kwa huduma yako. Sound of victory inaenda kusikika kwa familia yako. Biblia inasema kwa nini zile pembe ambazo zimetawanya maisha ya watu, Bwana anaenda kurekesha mji tena. Bwana anaenda kuinua tena. Bwana anaenda kubadilisha tena. Bwana anaenda kupa wimbo mpya. Bwana anaenda kubadilisha anga yako. He is going to lift you from glory to another glory. Mtumishi wa Mungu akainuka, akatazama. Mungu akamwambia, angalia, hizi ndizo pembe zimeskata maisha ya watu, zimeskata familia, zimeskata ndoa, zimetawanya baraka za watu, zimetawanya imani ya watu. Na mtumishi wa Mungu alipotazama pale juu, najua neno limeanza la ushindi. Mungu akasema, nimekuchagua tena, ya kwamba kama mwaka jana walitawanya hatima yako, kama mwaka jana walitawanya maono yako, Bwana anaenda kurekesha, Bwana anaenda kurekesha. Kuna pembe zimeinuliwa, zimetawanya nation, zimetawanya makanisa ya Bwana, zimetawanya hata watumishi wa Mungu. Na Biblia inasema nitaujenga mji tena. I thank God because it's a God of second chance. Praise God. Kuna mtu ambaye alikuwa amearise kichwa, pembe ikarudisha kichwa chini. Kuna mtu alikuwa amerise katika mka yake na pembe ikamrudisha chini. Bwana anasema amekuchagua tena, atakuinua tena. Nimekuja na ujumbe wa urejesho. Wewe ambaye uliona maisha yanaenda vizuri, yakafika mahali pembe imetawanya hata mji wa kwenu, zimetawanya pembe za ovu, zimetawanya maono ya watu, zimetawanya pesa kwa mikono yako, zimetawanya maendeleo. Biblia inasema scatter even nations. Praise God. But we thank God. Hallelujah. Hizi ni pembe ziliinuliwa, hakuna mtu atainua kichwa. Unatembea familia unapata hakuna mtu aliinua kichwa. Na kama alijaribu kuinua kichwa, alijikuta amerudi chini. Pembe zikainuliwa zikasema, katika hii familia hakuna mtu ataona pahali. Zikainuka zikasema, katika hii huduma hakuna mtu atafanya vitu vya maana, hakuna mtu atajengea Mungu. Biblia inasema hizo pembe Bwana anaenda kukusanya tena, Bwana anaenda kurekesha tena, Bwana anaenda katika destiny yako. He is going to restore the wasted year. He is going to restore. Wale walilia machozi kwa sababu ya pembe. Leo Bwana anaenda kutia pembe ya mtu mafuta mabichi na maisha yake yatabadilika, vitu vyake vitabadilika. Kuna pembe mpya Bwana.
Wow.